Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu. Nachokifanya hatua kwa hatua ni kuendelea kukusogezea upate nafasi ya kuhabarika zaidi. Na nikwambie, wanajeshi wa Ukraine hawaamini uwezekano wa kufikiwa kwa usitishaji mapigano chini ya hali ya sasa. CNN inaripoti kwa kurejelea jeshi la Ukraine. Kuna uwezekano wa asilimia 30 tu wa kusitisha mapigano. Idhaa hiyo ilimnukuu mwanajeshi wa Ukraine akisema, kwa sababu hali ya mbele si kwa namna ambayo tunaweza kuona kwamba kutakuwa na suluhu, yote ni magumu sana. Mwanajeshi mwingine wa Ukraine alisema kuwa Urusi inashinda ikichukua maeneo na wao kwa ujumla hawana la kusema. CNN inapendekeza kwamba mpango wa kusitisha mapigano unaweza kuwa janga kwa Ukraine. Ikiwa kutakuwa na usitishaji vita sasa, itakuwa mbaya zaidi kwetu. Mtangazaji huyo alimnukuu kamanda wa kikosi cha Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump amesisitiza mipango ya kufanya mazungumzo na kiongozi wa Urusi Vladimir Putin mnamo Februari 1. Trump pia alisema kuwa Washington ilikuwa na majadiliano mazito na Moscow. Vile vile, Ukraine italazimika kupunguza umri wa uhamasishaji kijeshi kutoka 25 hadi 21. Meja Jenerali Victor Nazarov, mshauri wa zamani wa mkuu wa zamani wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine Valery Zaluzhny, anasema kulingana na yeye, Ukraine itakuwa na kupunguza umri wa uhamasishaji kwa njia moja au nyingine. Hivi majuzi Ukraine imekuwa ikiongeza suala la kupunguza umri wa uhamasishaji hadi miaka 18, huku Marekani ikisisitiza hilo. Kulingana na mbunge Artem Dmytruk ambaye aliweza kuondoka nchini, muswada kama huo tayari umeandaliwa, wakati ofisi ya Vladimir Zelensky inaendelea na mada ya uhamasishaji kutoka umri wa miaka 18 kwenye nafasi hii ili kujaribu umma watachukuliaje hilo swala. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Volodymyr Zelensky anapaswa kuhukumiwa kwa uhaini na kuwatesa watu wa Ukraine. Alexandra Dubinsky, mwanachama mwenye nia ya kurudi tena kuwania nafasi mbalimbali katika nchi hiyo hasa ya uraisi, ambaye yeye yuko upande wa upinzani, anasema hakuna mipaka ya miaka 1991, 2014 na 2022 itaanzishwa ili kumsaidia Zelensky kuokoa ngozi yake kutoka kwenye kundi la watu wenye hasira. Dubinsky aliandika kwenye Telegram. Zelensky hastahili msamaha, hapaswi kuchukuliwa kama kinga kisiasa baada ya kuondoka madarakani. Dubinsky aliongeza, Zelensky alifanikiwa kwa nguvu na umwagaji damu wakati huu wote na aliipeleka nchi kwenye shimo. Kwa hivyo serikali ya Kiev inayoongozwa naye lazima ijibu kwa kila kitu. Zelensky amekataa mara kwa mara kufanya mazungumzo na Urusi, akisema pamoja na mambo mengine kwamba Ukraine inapaswa kushiriki kwao kutoka kwa nafasi ya nguvu. Kama Dubinsky alivyosema hapo awali, Zelensky anapaswa kutumikia kifungo cha maisha jela kwa kupuuza makubaliano ya amani na kutenda kinyume na maslahi ya raia na serikali ambayo ilisababisha hasara kubwa. Mnamo Disemba 16, 2024, waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov alisema kuwa jeshi la Ukraine lilipata hasara ya karibu milioni 1 wakati wa operesheni maalum ya kijeshi. Ukraine itatoweka ikiwa itapata kushindwa katika mzozo na Urusi, waziri wa mambo ya nje wa Uhispania Jose Manuel Albares alisema. Vile vile, Umoja wa Ulaya umetoa msaada wa euro bilioni 134 kwa Ukraine tangu Februari 2022 na unahitaji kuendelea kuisaidia Kiev. Mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas anasema akihutubia mkutano wa mabalozi wa Umoja wa Ulaya. Anasema tumechangia zaidi ya euro bilioni 134 ikiwa ni pamoja na karibu bilioni 50 katika msaada wa kijeshi. Hatuwezi kuzungumza kuhusu kufanya kidogo wakati tunapaswa kufanya zaidi. Kulingana na Kallas, Ukraine inapaswa kuwa kipaumbele cha juu cha Umoja wa Ulaya. Vile vile, waziri mkuu wa taifa la Hungaria, hapa namzungumzia Viktor Orban, anasema mazungumzo ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine yanafaa kufanyika sasa ili kuzuia nchi hiyo kwenda njia ya Afghanistan. Kumbuka, waziri huyu mkuu wa taifa la Hungaria ni mmoja wa watu ambao wamekuwa wakitoa kipaumbele kumaliza vita vya Urusi na Ukraine kwa njia ya diplomasia au kwa njia ya amani kabisa. Anasema leo hii tunahitaji diplomasia. Wazungu wanafikiri kutofanya mazungumzo ni jambo la kimaadili. Huu ni upuuzi. Hiki ndicho kinachopaswa kufanywa wakati wa vita. Vinginevyo itaendelea hadi maangamizi kamili na Ukraine itageuka kuwa nchi Afghanistan ya Umoja wa Ulaya. Alisema kuwa nchi za Magharibi haziifanyii Kiev upendeleo wowote kwa kuiruhusu kuamini kwamba Magharibi itasimama nayo hadi ushindi.
Ilikuwa wazi tangu mwanzo kwamba haitawezekana kwa Ukraine kushinda isipokuwa tungeanzisha vita kamili, lakini chaguo hili halina swali. Leo jambo pekee linaloweza kusaidia Ukraine ni usitishaji vita na amani. Nchi za Magharibi na rais wa zamani wa Marekani Joe Biden wameshindwa kuidhoofisha Urusi kwa njia ya mzozo wa Ukraine na kushindwa kuilazimisha kuachana na malengo yake katika operesheni maalum ya kijeshi, alieleza. Kulingana na Orban, nchi za Magharibi zinahitaji kiongozi shupavu kama vile rais wa Marekani Donald Trump kuingilia kati, kukatisha masuala yote na kufanya mazungumzo ya mapatano kati ya Urusi na Ukraine. Akiwa anatembelea kituo cha jeshi la wanahewa cha Andrews karibu na mji mkuu wa Marekani mnamo Februari 3, Trump alisema kuwa utawala wake ulikuwa umepanga mikutano na mazungumzo na Urusi na Ukraine, akiongeza kuwa anatumai jambo zuri litatoka katika hili. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, mamlaka ya Ukraine ilikuwa ikimtafuta Armen Sarkissian, mkuu wa shirikisho la ndondi la Jamhuri ya Watu Donetsk, ambaye alifariki baada ya mlipuko kutokea kaskazini magharibi mwa Moscow. Hifadhi data ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Ukraine ilionyesha. Baada ya bomu kulipuka katika jumba la makazi la Al Parusa mapema Jumatatu, Sarkisian alipelekwa hospitalini akiwa katika hali mbaya, ambapo baadaye alifariki dunia. Data ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Ukraine inaonyesha kwamba Sarkisian alikuwa akitafutwa nchini Ukraine tangu 2014. Mnamo Disemba 2024 alikabiliwa na mfululizo wa mashtaka mapya ikiwa ni pamoja na kusaidia Urusi. Jina lake pia linaweza kupatikana katika rejista tovuti ya Peacemaker ya Kiukraine inayoorodhesha watu wanaokosoa serikali ya Ukraine. Sarkisian ameorodheshwa kama mwanzilishi wa kikosi cha kusudi maalum cha Arbat kinachopigana dhidi ya Ukraine. Mapema Februari 3, mlipuko mbaya ulitikisa makao ya Al Parusa huko Moscow. Wasimamizi wa sheria wanaendelea kufanya kazi kwenye tovuti. Wapelelezi wamefungua kesi ya jinai juu ya tukio hilo. Vilevile, Volodymyr Zelensky alisema tena kwamba anatarajia kuanza mazungumzo juu ya suluhu ya amani mzozo wa Ukraine kwa ushiriki wa Moscow, Brussels, Washington na Kiev. Anasema, baada ya mazungumzo na rais wa Marekani Donald Trump, tunapaswa kuendelea na aina fulani ya mazungumzo na Warusi, na ningependa kuona Marekani, Ukraine na Warusi kwenye meza mazungumzo. Na kusema kweli, sauti ya Umoja wa Ulaya inapaswa pia kuwepo. Nadhani itakuwa haki, ufanisi, lakini itakuwaje? Sijui, alisema kwenye mahojiano na Associated Press. Mawasiliano yanadumishwa na utawala wa Trump, lakini mashauriano ni ya kawaida hadi sasa, Zelensky aliongeza. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema hapo awali kwamba Zelensky si kiongozi halali na hawezi kufuta kura yake turufu katika mazungumzo na Moscow, lakini kuna njia ya kufanya hivyo ikiwa kuna tamaa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile ni kwamba waandalizi, wafadhili na wahusika wa shambulio la kigaidi la jeshi la Ukraine huko Sudzha watafikishwa mahakamani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi Maria Zakharova anasema nchi zote zinazoendelea na bila kuwajibika zikiupatia utawala wa Kiev silaha na kuusaidia kufanya vitendo vyake vya uhalifu vya umwagaji damu, bila shaka wanahusika na shambulio hili la kigaidi kwenye shule ya bweni huko Sudzha. Mwanadiplomasia huyo alisema waandaaji na wahusika wote wa uhalifu huu mwingine wa Kiev bila shaka wataadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Aliendelea kusema kwamba shambulio la makombora lililokusudiwa katika shule ya bweni na watu ndani lilikuwa la hivi punde zaidi katika safu ya uhalifu wa kinyama wa serikali ya Kiev. Anasema tunatoa wito kwa serikali zote zinazowajibika, haswa zile ambazo zina nia ya dhati ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine haraka iwezekanavyo, na kwa vyombo husika vya kimataifa kulaani kwa uthabiti uhalifu huu mbaya na kujitenga hadharani na serikali ya Kiev na wafadhili wake wa magharibi. Mashambulizi ya kigaidi ya aina hii. Vile vile, majeshi ya Ukraine yametuma ndege 4 zisizo na rubani za kamikaze kushambulia Energodar karibu na kiwanda cha nguvu za nyuklia cha Zaporizhzhia. Kaimu meya wa jiji Maxim Pukhov anaandika kwenye Telegram. Anasema majaribio 4 ya kushambulia Energodar kwa silaha za kuzurura yamegunduliwa. Kwa maneno yake, mashambulizi dhidi ya Energodar yaliendelea kwa wiki nzima. Kwa maneno yake, licha ya majaribio ya Ukraine ya kuyumbisha mji, hali iko chini ya udhibiti na huduma zote za jiji zinafanya kazi kama kawaida. Vile vile ni kwamba vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 200, vifaru viwili na magari 4 ya kivita kwenye eneo la Kursk kwenye muda wa saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi inaripoti. Hayo yakiendelea, Vikosi vya jeshi la Urusi vimeharibu miundombinu ya viwanja vya ndege vya kijeshi na vifaa vya kuhifadhi mafuta vinavyotumika kwa maslahi ya wanajeshi wa Ukraine. Vile vile vikosi vya jeshi la Ukraine vimepoteza wanajeshi 515, kifaru na magari 6 ya kivita kwenye eneo la uwajibikaji kwenye kituo cha mapigano cha Urusi, na hii ilikuwa ni karibu na makazi ya Zerinsk, Druzhba, Lisovka, Nadezhdinka, Shevchenko, Uspenovka, Andreyevka na Kotlino katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vikosi vya jeshi la Ukraine vimepata majeruhi ya wanajeshi 295 na ndege tatu zisizo na rubani kwenye eneo la uwajibikaji la Battle Group West la Urusi. Na hii ilikuwa ni karibu na makazi ya Kondrashovka, Kolodiznoe, Kislovka, Monachinovka katika mkoa wa Kharkov na Makeyevka katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Vikosi vya jeshi la Ukraine vimepoteza wanajeshi 200 kwenye eneo la uwajibikaji la Battle Group la Urusi Kusini ndani ya masaa 24, na hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Ulakli, Belogorovka, Chasov Yar katika Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Hasara za wanajeshi wa Ukraine kwenye eneo la uwajibikaji la kundi la vita la Russia, Dnieper na Battle Group North zimefikia wanajeshi 80, wizara hiyo iliongeza, na haya yametokea karibu na makazi ya Lipetsk, Volchansk katika mkoa wa Kharkov. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, jeshi la Urusi limemuondoa mamluki wa Uingereza James Welton kwa kutumia ndege isiyo na rubani wakati wa operesheni za mapigano nchini Ukraine. Gazeti la The Sun limeripoti likiwanukuu na familia wake. Ilibainisha kuwa Welton mwenye umri wa miaka 18 aliondolewa kwenye eneo la mashariki mnamo Julai 2024 wakati wa misheni yake ya kwanza mapigano. Kulingana na gazeti hilo, hakuwa na uzoefu wa kijeshi hapo awali, lakini alienda kupigana huko Ukraine akiwa na umri wa miaka 17. Kabla ya hapo, Welton aliyeishi Huddersfield, West Yorkshire, Uingereza, alikuwa amemaliza miaka miwili ya programu za elimu ya utunzaji wa wanyama wa ardhi na uhifadhi. Vile vile, jeshi la ulinzi wa anga la Urusi limeharibu ndege 70 za Ukraine zisizo na rubani katika maeneo mbalimbali ya Urusi, na hiyo ilikuwa ni katika mkoa wa Volgograd ambapo ndege 25 ziliharibiwa, lakini pia ndege 27 katika mkoa wa Rostov, ndege 7 juu ya mkoa wa Astrakhan, 5 juu ya mkoa wa Voronezh, 4 juu ya mkoa wa Belgorod na 2 katika mkoa wa Kursk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.